Habari za viwanja Tanzania?
Viwanja Tanzania tuko salama na tunafurahi kuendelea kuwahudumia Watanzania.
Mhm. Mambo yanasemaje huko?
Mambo ni bambam, wateja wanazidi kufaidika na miji inakuwa na watu wanamiliki ardhi katika misingi na utaratibu sahihi, na tunawasaidia kuepuka kutapeliwa au kulizwa kama ulivyosema.
Mhm. Ndio. Safi sana. Mm. Sawa sawa. Na unajua mara nyingi mtu anapotaka kununua kiwanja anakuwa na ile hofu kwamba hichi kiwanja nanunua sijui itakuwaje, kwa sababu ameshaona watu wengi au pengine yeye mwenyewe pia alishawahi kutapeliwa, na imekuwa ni vizuri kwa sababu tupo na mdau wa masuala haya utamsaidia Mtanzania na msikilizaji ambaye sasa hivi anasikiliza Mama Mia kupitia East Africa Radio kwamba anapotaka kununua kiwanja ajue ni mbinu zipi ambazo zitamsaidia yeye ili asije akatapeliwa. Karibu sana.
Asante. Kwanza kwenye swala la kutapeliwa kwenye swala la viwanja au ardhi liko katika nyanja tofauti, ambayo wengi tunaifahamu ni kuuziwa kiwanja ambacho baadaye kinakuwa sio mali yako.
Ndio. Mhm. Sawa sawa.
Unauziwa kiwanja, aliyekuuzia anakimbia, anaibuka mtu mwingine anasema chake, zinaletwa nyaraka pale, na kweli katika kufuatilia taratibu unagundua aliyekuuzia sio mmiliki wa hicho kiwanja.
Mhm.
Kwa hiyo hicho mara nyingi tunaita kutapeliwa kiwanja kabisa au kuuziwa kiwanja hewa.
Mm.
Lakini kwenye kutapeliwa kuishi hapo, unaweza ukauziwa kiwanja kweli aliyekuuzia ni sawa na ni halali katika umiliki, lakini ni mgogoro. Nalo ni kesi nyingine, kwa sababu ukinunua kiwanja chenye migogoro moja kwa moja utajikuta muda mwingi unakaa kusuluhisha migogoro kila mara, na mara nyingi inaendana na kutiana gharama za ziada, ikiwa ni pesa pamoja na muda na peace of mind pia.
Muda.
Kwa hiyo na stress, unaweza kukuta mtu mwingine unaingia kwenye ma stress ambayo ungeweza kuyaepuka kama ungejua mbinu za kuepuka kuingia kwenye maeneo yenye migogoro.
Sawa sawa.
Ya tatu ni matumizi. Unaweza ukauziwa eneo, ni kweli lipo, hakuna mtu yoyote mwenye mgomvi na hilo eneo, lakini inapokuja swala la matumizi utaambiwa hili eneo limetengwa kwa ajili ya makaburi, ni eneo la shule, ni eneo la wazi tunaita open space, ni eneo la barabara,
Mhm. Mwenye nalo. Mm. Sawa sawa. Mhm. Ndio.
Ama hospitali.
ni eneo la reserve, ni hospitali, ni njia ya reli, ni njia ya mwendokasi, na hata wengine wanauziwa mpaka reserve za bahari.
Mhm. Sawa sawa. Eh.
Bahari tu mtu ajui bahari anatakiwa kuishi wapi, basi unaambiwa kiwanja cha beach, basi ananunua, lakini baadaye yametoka.
Ananunua tena anapelekwa ule muda ambao maji yame eh.
Kwa hiyo watu wananunua kwa level hizo.
Sawa sawa.
Na hatua nyingine ambayo unaweza kukuta mtu anatapeliwa ni upande wa bei.
Mhm.
Nako ni kieneo ambacho watu wengi hawajui kama unaweza ukatapeliwa kwenye thamani ya kiwanja.
Kwa namna gani hapo mtusaidie?
Kiwanja kinaweza kiwa kinauzwa labda thamani yake labda milioni 10, lakini mtu akakuangalia wewe kutokuwa na ufahamu akakuuzia milioni 20.
Ehe. Ndio.
Kiwanja cha milioni 3 mtu akakuuzia milioni 6.
Mhm.
Zote hizo ukija kugundua kwamba uliuziwa kiwanja bei zaidi ya bei ya halali ya soko, kwa vyovyote utahisi hela iliyozidi ulitapeliwa.
Mm.
Kwa hizo zote ni nyanja ambazo tunapokuwa tunaongelea maeneo ya kutapeliana kwenye swala la viwanja, hayo ndo maeneo makubwa ambayo tunayaangalia, na kuna mbinu nyingi za kuepuka ili usijikute umetumbukia kwenye hayo majanga, kwa sababu ukishaingia kwenye majanga ya kutapeliwa gharama zake kwa kweli ni kubwa, ni stress, wengine watapata magonjwa ya pressure, wengine wataumia kweli kweli, wengine watapelekana mahakamani, wengine watakuwa hawezi kuwa na ufanisi bora kazini, kwa sababu kila mara lazima mtu aende kutafuta tapeli wake, aingie kwenye vikao vya migogoro, aingie kwenye usuluhishi.
Sawa sawa. Utapeli wa viwanja. Mm. Sawa sawa. Mhm.
Haya yote na mengine yanapelekea mpaka kujenga uadui na watu, na mshasikia mpaka hatua ya watu wengine wanauana wakiwa kwenye maeneo ya viwanja ambavyo kila mtu anamiliki kwa imani yake na anaamua kuwa na hasira, basi wanaamua kuumizana au kuuana kabisa.
Ni kweli. Mm. Ehe, sasa tukianza kwenye hizo mbinu, umefafanua vizuri kitu ambacho wengi wanachodhani kwamba kwenye kutapelia viwanja ni hivyo kuuziwa eneo kwamba pengine ni la mtu mwingine.
Ama kiwanja hewa.
Lakini kumbe huu utapeli umegawanyika katika maeneo matatu na umefafanua vizuri sana. Sasa hebu tuziangalie hizi mbinu ambazo mtu anazitumiaje na atajuaje, maana pengine mwingine anakuonyeshea taarifa zote kwamba eneo hili hivi, yani inakuwa ni mtihani mtupu.
Ni kweli kabisa kuna utaratibu wa kuweza kuepuka hivi vitu na nitakapoongelea ni vizuri mtu akauelewa. Ziko hatua 10 za kuzingatia au mambo 10 ya kuzingatia unapokuwa unataka kununua kiwanja ili kuepuka kutumbukia kwenye majanga kama hayo.
Mhm. Sawa sawa.
Ya kwanza kabisa, Ni muuzaji wa hicho kiwanja, mamlaka alionayo kisheria, awe ni mmiliki mwenyewe, awe ni wakala.
Sawa sawa.
Wengi wataitwa maagents, wataitwa madalali.
Mhm.
Haijalishi, hata kama ni dalali, hana mamlaka gani ya kusimamia kuuza kile kiwanja. Kama ni mmiliki, ana mamlaka gani kisheria ya kuuza hicho kiwanja? Kama ni mwakilishi, kuna mtu anauza kiwanja cha mjomba wake, anauza kiwanja cha shangazi yake, anauza kiwanja cha baba yake, anauza kiwanja cha ndugu yake. Yeye ana mamlaka gani kisheria ambaye anaweza akakuonyesha kwa maandishi?
Kwenye hicho kiwanja.
Wengine wanasema labda uwe na power of attorney, ni viapo vya kisheria ambavyo mtu anatakiwa awe nacho kumwakilisha mtu.
Mhm.
Mwingine anatakiwa awe na nyaraka muhimu kuonyesha kwamba mimi ndo mmiliki halali, hati hii hapa. Lakini ukienda kununua kiwanja bila kuhakikisha huo uwakilishi wa kisheria, hiyo ni dalili mojawapo ya kukuta unaweza ukaingia kwenye matatizo, kwa sababu akisha kuuzia, akitokea tatizo utaulizwa aliyekuuzia, je, ni mmiliki au ni ana haki zote za kisheria za kuwakilisha mazingira haya kuuza?
Mm. Halali. Mhm.
Kwa hiyo hapo watu wanatapeliwa.
Mkurugenzi, swali hapo. Yule mtu ambaye ni muuzaji ama mmiliki, sawa, yule mwakilishi ambaye ana ushahidi wowote wa kisheria kwamba mimi ndo msimamizi wa ile eneo nalisimamia, ndo ninauza, inaweza ikaa au makaratasi yake na ukuja anaweza, kwa sababu kama ameamua kukupiga inawezekana ikaa yakaa feki pia. Kuna uwezekano wote hapo pia?
Ni kweli zinaweza feki, lakini zile nyaraka kuna njia ya kuzihakiki pia.
Mhm.
Kama mtu ana power of attorney, itakuwa imesajiliwa kule serikalini, labda wizarani, kwamba huyu ni mwakilishi wangu anayesimamia kuuza kiwanja changu.
Sawa sawa.
Lakini pia unaweza ukaenda ukamtafuta hata huyo mwanasheria aliyeandika hiyo power of attorney, iko pale. Lakini kama ana mkataba na mmiliki wa kiwanja, mimi nauza kiwanja cha kwako wewe. Sasa wewe unakuja kununua, si unataka kuhakiki wewe unaniuzia hichi kiwanja, je, una uwakilishi gani wa kisheria kati ya wewe na mmiliki?
Mhm.
Nakupa mkataba, una haki ya kumpigia. Mikataba inakuwa mpaka na
Namba.
Na namba za simu na
address.
Mm.
namba.
Una haki ya kumpigia au kumtafuta. E bwana, nimeambiwa kiwanja kinauzwa, huyu mtu aliyekuja kwangu unamtambua? Huu mkataba unautambua? Atakwambia kweli namtambua, na kweli mimi nimemtuma kuniwakilisha.
Sawa sawa.
Sawa.
Sasa ukienda kichwa kichwa, hizo nyaraka hujazihakiki au hazipo, lolote linaweza
Lazima utaumia kutokea.
Kutokea.
likatokea. Na ndo mara nyingi mtu akitokea katika mazingira kama hayo, ikitokea changamoto yoyote mbeleni huko waga hahusiki, kwa sababu wewe mwenyewe kujua kama ni mwakilishi halali kisheria, lakini ndo shaumia.
Sawa sawa. Mhm.
Inawezekana ni kuchelewesha nyaraka, inawezekana kuna changamoto zozote, lakini ni usumbufu ambao kwa njia moja ama nyingine tunasema katika mchakato wa kumiliki au kununua viwanja, huo ni utapeli.
Mm.
Na kuna kingine ambacho tukakiangalia ni nyaraka za umiliki. Nyaraka za umiliki nayo ni kitu muhimu sana. Kuna nyaraka kama hati, kuna nyaraka kama ramani, kuna nyaraka za upimaji. Kama ni shamba labda ulinunua, una mkataba wa kisheria. Hizi zote nyaraka lazima uzihakiki. Ni kweli kama ulivyosema, mtu anaweza akatapeli akaja na nyaraka feki, lakini kuna mbinu za kuhakiki hizi nyaraka. Kwenda kufuatilia kwa watu waliozitengeneza, kujua kama ni mkataba wa kununua hilo eneo, sehemu alikonunua, kwenda kufuatilia. Zote hizo ni vitu vigezo vya kuzingatia, lakini walau kwanza viwepo, alafu
Kweli, sawa.
Sawa sawa.
ifikie hatua sasa ya kuhakiki. Na mara nyingi wengi ukiwaambia nionyeshe nyaraka hizi, utaona pale ndo wanakoanza kufifia fifia, na mwingine anaanza kupotea.
Kuruka. Mm.
Kwa hiyo ukishaona umemuuliza hiyo vitu na atokezei, ujue tabia, ujue kabisa huyu mtu alikuwa kwenye mpangilio wa kutaka kuniumiza. Lakini pia kuna baadhi ya viwanja ambavyo vishasajiliwa wizarani huko, vina hati, hivyo unatakiwa uende wizarani ukafanye official search.
Mhm.
Kuna taarifa za kujua umiliki wa hiki kiwanja, na bahati nzuri kule kuna rekodi zote. Kwa mfano viwanja vingine mtu kachukulia mkopo, viwanja vingine vina mgogoro, migogoro mingine vinakuwa ishasajiliwa kule kwamba kuna kitu kinaitwa caveat.
Mm.
Caveat ni taarifa ambayo unaweza kuikuta kule wizarani ambayo inaonyesha kiwanja hiki kina mkopo, kiwanja hiki hakitaki kufanyiwa transfer, kiwanja hiki kina kikwazo hiki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mpaka ile caveat iondolewe ndio unaweza ukanunua kile kiwanja. Lakini ukinunua tu kwa sababu tu mtu akuonyesha hati huku mtaani ukanunua, unafikia hatua ya kufanya transfer, unaambia kiwanja huwezi kutransfer kwa sababu kina mkopo.
Mhm. Mhm. Na wewe unamudu gharama. Naam.
Kwa lazima uende kwa aliyemkopesha, kama ni taasisi ya kifedha, kama ni mtu binafsi, kama ni ndugu, kama ni mgogoro wa rafiki na nini, zote hizo inabidi uanze sasa upya, na ushampa mtu hela.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe ndo inabidi uwe mtu wa mbele kufuatilia kumtafuta yeye nini, ushaanza kuwajibika kwa sababu shampa hela. Sasa huwezi kurudi nyuma, hela hana, kashazitumia. Kwa hiyo kilichobaki ni kujitahidi kushirikiana kutatua ule mgogoro.
Mhm.
Unaweza ukatatulika, lakini ni utapeli kwa sababu muda wako, concentration yako, stress utakazozipata ni vitu ambavyo hukuvitarajia wakati unafanya hili zoezi la kununua.
Sawa sawa.
Taarifa zingine ambazo natakiwa uzingatie sana, mali za familia.
Mhm.
Tunaita matrimonial property. Labda mtu ameoa, ana watoto, ana mke, ana mume. Hutakiwi kununua kiwanja kutoka kwa mtu wa namna hiyo bila mwenzi wake kutoa kibali.
Sawa sawa.
Inaitwa consent of spouse. Wanasheria wanaijua sana.
Mm.
Lakini mtu ananunua kiwanja hajapata ile consent ya mwenzi wake, inafikia tu mwenzake anaibuka anasema kiwanja mimi hatujakubaliana kukiuza.
Mm.
Ndio. Kwa sababu ukienda kule kufanya transfer wizarani hutapewa hizo haki za kufanya transfer bila kuwa na hiyo letter of consent au kibali cha mwenzi wako kuidhinisha kwamba hii mali tumeshirikiana kwa pamoja tuiuze.
Na tumekubaliana tuiuze. Sawa sawa.
Kwa hiyo utagonga mwamba, itabidi urudi tena kwenye kusuluhisha hizo kesi. Aidha kama ulimpa huyu bwana hela, labda mwenzako anataka mgawane, inabidi labda, yani sasa hapo nayo ni utapeli mwingine ambao utakusababisha usumbufu, kwa sababu kuna mtu anataka kununua kitu alafu akutane na migogoro mbele yake.
Mm.
Ndio.
Ni kweli.
Kwa hiyo zote hizo ni lazima udhibitishe hiyo kwamba bwana, hii kiwanja mwenyewe anayeuza ni halali na mwenzi wake kasidhinisha. Sasa kwenye huu mwenzi wake usipokuwa makini unaweza ukatapeliwa pia.
Mhm. Sawa sawa.
Kwa mfano mtu anakuambia sijaoa au sijaolewa, unadhibitisha.
Hapo.
Kwa kweli.
Hiyo nayo ni ngumu.
Hiyo inabidi aende kwa mwanasheria kuapa, apate affidavit ya kiapo kuonyesha mimi sijaoa.
Mhm. Sijaoa au sijaolewa.
Sijaolewa.
Sasa siku ikitokea hiyo kwamba kuna mgogoro, yeye akaibuka mwenzi wake, itaonyeshwa bwana, tena alikukana huyu, anasema hajawahi kukuoa wala hajawahi kuolewa naye.
Mhm. Na kithibitisho hiki hapa.
Hiki hapa.
Lakini unaweza ukasema bwana, kama ameoa niletee cheti cha ndoa, nayo vyeti vya ndoa vinatengenezeka.
Mhm. Ni kweli.
Kwa hiyo lazima ufuate utaratibu wa kuhakiki hii vitu kwa utaratibu mzuri. Hata ikiwezekana jiongeze basi, kaulize hata majirani, kaulize marafiki, kaulize nini. Usimwamini mtu moja kwa moja kwa sababu ni rafiki yako au umemwona kaja na hati na nini. Vitu vingine inabidi ujiongeze kwenda zaidi ya yeye kutafuta information. Watu Waingereza wanasema buyers be aware. Kwa hiyo usifikiri ukikosea hizo taarifa kuzitozipata, ikija kutokea ushatapeliwa utasema mimi sikujua.
Mhm.
Ni udhaifu wako ambao umeuonyesha katika mchakato mzima, na ndio maana muda mwingi ni vizuri ukapitia kwa wataalamu wanaofahamu hiyo taratibu, wanaweza kukusaidia zaidi kuliko wewe.
Mm. Na wataalamu wenyewe msikilizaji, ambao tunaweza kukupeleka mmojawapo ni mkurugenzi kutoka Viwanja Tanzania Supermarket, ndugu Emilian Rwejuna.
Tanzania Supermarket, Regina.
Tupo naye hapa kwa ajili ya kuziangalia mbinu za kuepuka kutapeliwa viwanja. Tutarudi hapa baada ya matangazo. Saidia kukupa mbinu za kuepuka kutapeliwa viwanja.
Kutapeliwa wakati wa kununua kiwanja.
Sasa kabla hatujaendelea na hiyo mbinu nyingine, hebu tumpe mwanga msikilizaji anayesikiliza sasa hivi anaposikia Viwanja Tanzania, hii supermarket ya viwanja ambao wanakuambia nunua, uza, pima. Kwanza wanapatikana wapi na nini hasa ambacho wanakifanya? Karibu.
Nashukuru kwa sababu hii Viwanja Tanzania Supermarket ni kitu ambacho ni kama mtoto amezaliwa kwa ajili ya kuwakomboa Tanzania wengi inapofikia swala la kununua, kuuza, kupima viwanja.
Naam.
Tuna huduma nyingi sana tunazitoa, lakini tunatanguliza sana ushauri kwa wateja. Wewe unanunua, tutakushauri utaratibu wa kununua na vigezo vya kuzingatia.
Mhm.
Wewe unataka kuuza kiwanja chako, tutakushauri kulingana na hali ya soko ilivyo na jinsi ya kupata wateja kwa haraka. Lakini pia kama unataka kupimiwa viwanja vyako, basi tutakushauri kukupimia viwanja vyako bila usumbufu. Sisi tunapatikana mjini, wengine wataita Posta, mtaa wa Hohiho, wengi kama vile kutamka jengo la Maarifa.
Mhm. Mhm.
Tunaangaliana na mkabala na jengo la Air Tanzania au tu karibu na jengo la AIT Plaza. Kwa hiyo pale ukifika ndo sehemu utakuta huduma zote za viwanja vinavyouzwa hapa Dar es Salaam na mikoa mingine. Tuna viwanja vingi sana maeneo ya Kigamboni, maeneo ya Kibaha, maeneo ya kwenda Bagamoyo, Mbweni, Kibada, Bunju, Boko, Goba, Mbezi, popote hata ukitaka Oysterbay, Masaki, sisi tuna huduma za kupatia, tuna uwezo wa kupatia hiyo huduma ya kupata viwanja katika maeneo hayo.
Mhm.
Sifa moja yetu ambayo utaipata ukinunua viwanja kwetu, moja, kuna guarantee ya peace of mind.
Sawa sawa.
Hutatapeliwa kwa njanga lolote lile, either bei au changamoto yoyote.
Mhm.
Lakini pia kama unataka kulipia viwanja kwa utaratibu wa awamu kwa awamu, basi hapa umefika.
Sawa sawa.
Hakuna pressure kwamba lazima uje na hela zote siku hiyo ulipe ndio upate kiwanja. Hapana, unachagua kiwanja.
Ndio.
Na pia uchaguzi wa viwanja sisi sio lazima uanze kwenda polini huko kuzunguka.
Mm.
Pale pale kuna skrini kubwa, utakuja utakalishwa na mhudumu wetu, utapata kupaona maeneo yote kupitia Google Internet Map.
Mhm.
Utatembezwa kwenda Kigamboni ukiwa ofisini, utaenda Chalinze, utaenda Mlandizi, utaenda Kibaha, utaenda Bagamoyo, popote utapelekwa. Hapa ndo Mbezi, hapa ndo Bahari Beach, hapa ndo Stabei. Baada ya kujadili vitu vyote hivyo, tutakubaliana wapi unapopenda kwenda kwa ajili ya kwenda safari ya kukagua na kujiridhisha.
Na kitu kizuri nikwambie tu msikilizaji, leo asubuhi nimepata nafasi ya kutembelea ukurasa wa Instagram wa Viwanja Tanzania. Nimependa pale, nimeona kuna viwanja ambapo vipo Kigamboni.
Mhm.
Wanakwambia Kigamboni ndio Dar es Salaam mpya.
Ndio.
Sasa wewe chelewa chelewa, maana huku tayari kote kushajaa.
Kuta mwana sio wako.
Utaenda kumtoa nani?
Ushajaa ya.
Rwejuna ndo kashakwambia mimi hapa Sinza siondoki. Utaenda kumtoa nani?
Hakuna.
Dar es Salaam mpya jamani ipo Kigamboni.
Kigamboni.
Lakini pia nikaona kitu kingine, viwanja kutoka pale Kibaha kwa Matias.
Mm.
Jamani, yani bei ni reasonable kabisa kutokana na vigezo ambavyo vimeelezwa pale. Yani sijui unachelewa kitu gani. Na kama haujawafuatilia, hebu nenda sasa hivi kwenye ukurasa wao wa Instagram Viwanja Tanzania uone mambo mazuri walionayo kwa ajili yako. Tuendelee mkurugenzi.
Nakushukuru sana, na kikubwa zaidi hata bei zetu ni rafiki sana.
Naam.
Yaani bei ya chini kabisa unapata kiwanja kuanzia shilingi milioni 2.5 na unalipa kwa muda mrefu, mwaka mzima.
Kabisa. Ndio. Nimeona pale mmeweka mwaka mzima. We mwaka mzima kweli utakosa hiyo pesa jamani.
Ya, na kuna miradi mingine inakuja miezi 24 sasa.
Tafadhali miaka miwili hiyo.
Asante, asante.
Miaka miwili unaambiwa utaweza kumiliki.
Kweli kila Mtanzania ataweza kumiliki ardhi.
Ukija kwetu kwa kweli utapata option nyingi na utashauriwa.
Mm.
Issue sio kununua kiwanja, na mimi naihimiza, issue sio kununua kiwanja. Issue ni kupata mwongozo wa kufanya maamuzi sahihi ya kununua kiwanja sahihi kwa wakati huo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa tukusaidie tu kukupatia mawasiliano ya Viwanja Tanzania Supermarket ambao wanapatikana hapa nchini Tanzania.
Naam.
Na kikubwa ambacho amezungumza na hiki ni kizuri sana tena, ishi nacho hicho msikilizaji, kwamba nakwambia issue sio kununua kiwanja. Ndio maana wao wanasema hawauzi tu viwanja, pia wanakupa ushauri ambao utakusaidia kufanya maamuzi yaliyo sahihi, kwamba bwana, hapa ninaponunua kiwanja bwana, ndipo ambapo mimi maisha yangu yatakuwa hapa.
Sahihi.
Yaani kama naenda kununua kiwanja Kigamboni, basi nimeridhika kulingana na ushauri ambao wamenipatia, kwa sababu kuna mwingine atakwambia tu bwana, bei ni nafuu, lakini hakupi ushauri mwingine wowote, mpaka unakwenda kununua kiwanja.
Hakupi elimu. Mm.
Sasa tuwasaidie watu mawasiliano ya Viwanja Tanzania Supermarket.
Tanzania Supermarket.
Kama ambavyo ametangulia kusema kwamba wanapatikana nyumba ya Maarifa mkabala na ofisi za shirika la ndege la Tanzania ATC, mtaa wa OEO, kama ambavyo watu wamezoea kusema.
Oh, oh, hiyo. Ndio.
Sasa nambari za kuwapigia ni 0767
0767 71 11 20.
71 11 20 au 0677
0677 30 33 44.
30 33 44 pamoja na 0744 44 45 09.
0744 44 45 09.
Kuna wale ambao wanataka kuandika barua pepe, yani email, unaweza kuwaandikia mauzo@viwanjatanzania.co.tz.
TZ.
Neno hebu waambie kitu, yani kwamba kama mtu atowatembelea Viwanja Tanzania, kitu gani atakosa ama hasara gani itakayompata akisema tu akanunue nunue tu, yani anunue nunue tu ili mradi.
Ataipata. Mm.
Kasoro kubwa ambayo ataipata ni majuto baada ya kununua, kwa sababu ukikosa ushauri utanunua kiwanja kisichokuwa sahihi kwa mahitaji yako.
Sawa sawa. Naam.
Ndio utakuta ununua kiwanja majirani sio sahihi, utanunua kiwanja sehemu ya mbali, utanunua kiwanja bei kubwa, utanunua kiwanja chenye migogoro, utanunua kiwanja kimekaa nje ya maji. Sasa haya yote ni matokeo ya kutopata ushauri sahihi na ya kuachi salama. Yatakula muda wako, yatakula hela zako, yatakuletea msongo wa mawazo na yataongeza gharama za maisha kwa muda wote
Msongo wa mawazo.
Yani
yatakapoendelea kuwepo hayo matatizo.
umezungumzia swala la majirani, yani unajua majirani wanaweza wakakupa mpaka tatizo la afya ya akili.
Kwa kweli.
Unaweza ukajikuta unapata mental health. Unaweza kusema majirani mimi wananihusu nini? Nitajenga nyumba yangu, nitaweka ukuta, nitaweka geti langu, wananishughulisha nini?
Hapana mama, yani watakunyorosha. Kwa hiyo alichokizungumza mkurugenzi yani ni kitu sahihi kabisa, yani kwa sababu kule yeye anapokupeleka bwana, wewe unataka kwanza hivi pia si mnamwangalia pia mtu mwenyewe naye pia na mahali ambapo mnampeleka.
Sahihi.
Ndo katika ushauri naye unamuhusisha, anatoa mawazo yake, unamsikiliza uwezo wake, unaangalia malengo yake, unamshauri.
Na mshauri.
Tofauti na wangi wanaouza viwanja wanatangulia na bei.
Naam, ndio.
Kiwanja 800,000, kiwanja milioni 1. Hao lengo lao ni kuuza. Kitakachokukuta baada ya kununua ni wewe na baada ya kununua.
Utajua ujui. Sawa sawa.
Na inachangia mambo mengi, hata karia kazini. Unaweza kukuta unaharibu karia yako kazini kwa sababu unakaa kwenye mazingira ambayo hayaendani na mpangilio wako wa kazi yako.
Na kazi yako sawa sawa.
Kwa hiyo ziko changamoto nyingi. Ukikosa ushauri, ukatanguliza kununua kiwanja kwa kulipa hela, madhara yake baada ya hapo unaweza ukashindwa kuyahimili na yakawa mchango mkubwa wa maisha yako kuwa magumu hapo baadaye.
Sisi hatutaki maisha yako yawe magumu, na ndio maana kupitia kipindi cha Mama Mia tunakuletea watu sahihi kabisa, kama ambavyo tumekuletea hapa mkurugenzi kutoka Viwanja Tanzania Supermarket, ndugu Emilian Rwejuna.
Supermarket
Ukienda kuwatembelea hawa bwana, wewe utaona kwanza mwanga, utaona ule unafuu na mzigo mzito ambao utakuwa umeutua.
Mutua
Watembelee pale Instagram Viwanja Tanzania uone vitu vizuri walivyo navyo. Vile vile unaweza kuwapigia kupitia namba 0767 71 11 20 au 0677
0767 71 11 20 0677 30 33 44
30 33 44 pamoja na 0744 44 45 09.
0744 44 45 09
Pengine ungependa kuwasiliana nao kupitia barua pepe au email, unaweza kuwaandikia kupitia mauzo@viwanjatanzania.co.tz.
.tz.
Kwa kumalizia, neno la mwisho kwa wale wote wenye ndoto za kumiliki viwanja, au kuna wengine wameshanunua viwanja lakini sasa sasa hivi anasema akiangalia majirani, akiangalia yale maeneo, kiukweli anajuta kwa nini amenunua katika lile eneo.
Inampa msongo wa mawazo.
Nini unamwambia mtu kama huyu?
Kwanza kama mtu kaishaingia kwenye hiyo changamoto, kuna option nyingi za kushauriana.
Amechelewa au amewahi?
Moja, unaweza kumshauri kama inawezekana akaondoka hilo eneo kwa kuuza.
Sawa sawa,
Tayari ushafanya kosa, ukiendelea kuwepo pale matatizo yale yataendelea kusumbua.
ni kweli.
Aidha ni njia ya maji, aidha kuna eneo la majirani tatizo, aidha kuna sehemu lina viwanda lina kelele nyingi sana, pollution nini, aidha kuna mababa maeneo hayo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza visiendane na standardi zako. Kwa hiyo nitakushauri hama.
Sawa sawa.
Unaweza ukahama kwa kuuza au unaweza kama ulishajenga ukahama kwa kupangisha. Lakini utakuwa umefanya maamuzi makubwa kiafya na kimaendeleo yako kuliko kung'ang'ania kutatua matatizo kama hayo ambayo muda wake kuyatatua ni mrefu na yataendelea kusababishia gharama kubwa katika maisha yako na msongo wa mawazo.
Yaani mimi kitu napenda kutoka kwa mkurugenzi Rwejuna ni kwamba yani yeye ni short and clear, ana kuzunguka, ana mbambamba, yani anazungumza vitu vimenyooka, yani akuzungushi zungushi, anakupa makavu live.
Ukweli sahihi. Straight to the point.
Sasa wewe kama bado utataka kukaa kwenye hizo kelele, shauri zako, maana utajikuta ndio ile kisirani, baba umenuna, yani umejinunisha makasiriko ndani ya nyumba, vitu haviendi.
Huo ni uamuzi wako mwenyewe.
Tafadhali naomba wasiliana na Viwanja Tanzania. Hii ni supermarket ya viwanja.
Supermarket
Wapigie kupitia namba 0767 71 11 20 au 0677 30 33 44 pamoja na 0744 44 45 09.
0767 71 11 20 0677 30 33 44 0744 44 45 09
Unaweza pia kuwasiliana nao kupitia barua pepe au email ambayo ni mauzo@viwanjatanzania.co.tz.
.tz.
Wanapatikana Nyumba ya Maarifa mkabala na ofisi za shirika la ndege la Tanzania ATC, mtaa wa
Hiyo
huu mtaa wengi mnaujua wale wakazi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuwatembelea pale upate ushauri kabla ya kununua kiwanja. Sisi tukushukuru sana mkurugenzi Rwejuna, na tukutakie kila la heri katika hayo yafanyayo. Tunaamini mnafanya kitu kizuri sana ambacho kitawasaidia wengi na wale ambao wanajipenda, kwa sababu unajua kutotaka stress ni kujipenda.
kwa kweli.
Kuna mwingine anasema bwana, potelea pote, mimi nitakwenda kukaa huko huko, tutajua tukijenga. Asante sana.
Na mimi kwa kweli nawashukuru, lakini pia niwahimize Watanzania wasikilize East Africa Radio kwa sababu hizi program ninazozileta Zina faida kweli kwa Watanzania, zinajenga, zinasaidia Watanzania wengi wako kwenye yaani tunasema wako kwenye vikwazo.
Naam. Sawa sawa. Ndio.
Kwenye giza pia.
Sasa mnapopata fursa kama hizi za kualika watu wenye taarifa nzuri kama hizi, basi tuwe tunawahimiza sana Watanzania, lakini pia tuwapongeze East Africa Radio kwa kuleta taarifa mbashara na nzuri kama hizi.
Naam.
Mungu awabariki sana.
Wow, jamani.
Asante.
Asante sana, maua hayo tumeyapokea kiukweli.